Kwenye maisha unatoka shuleni na furaha zote, umeshika zako kidumu, mfagio na jembe pamoja na mfuko wako wa salfeti, unarudi nyumbani na furaha zote. Unafika nyumbani unaambiwa mama yako amekamatwa na serikali ya kijiji kwa sababu hajalipa pesa ya kujenga shule. Enzi hizo kitambo huko. Sasa hivi mama zetu wanaishi kwa furaha, mama mwenzao yuko madarakani anawafanya wanaishi maisha mazuri. Naona kuna mtu anakaa tena bado analalamika. Bro, hivi ushai kuwepo kipindi sisi tunakuwa, kipindi tuko shule, unakumbuka jinsi wazazi wetu walivyokuwa wakikimbia, hawakai mtaani, wakiogopa migambo kwa sababu watakamatwa kutokana na kwamba soko hawajachangia 1000 ya soko. Sasa hivi maisha safi, yaani watu tunaishi vizuri kwa furaha, kwa amani, hakuna kukimbizana tele. Zamani ilikuwa mtu anafanya kabiashara kake, hajakaa vizuri ndo anafungua tu kibanda, amefungiwa nani, amefungiwa milango, inatakiwa uende kwenye ofisi za serikali za kijiji ukazungumze nao. Sasa hivi watu wafanyabiashara wanaishi kwa amani. Watu wa Kariakoo huko, wale nini tunawaita nini, mawinga sijui, wanapata hela kuliko hata watu wenye maduka. Unakuta winga naye amekazana. Wewe, unajua tulikotoka wewe, au unakurupuka tu? Mimi nikikumbuka maisha ambayo nimetokea kwenye maisha ya familia yangu, unatoka shuleni unafika nyumbani unakuta baba yako amekimbia, amekimbizwa huko, sijui kuna sehemu inahitajika hela ya kujenga soko. Mama kakamatwa, katoka kuuza, alikuwa sokoni anauza matunda, kakamatwa, hajalipa pesa ya nani, ya nini, nishasahau, pesa ya ushuru sijui na pesa ya mpaka nasahau, tukumbushane. Najua wengi tumepitia hii hali, watoto wa kimaskini, najua mnanielewa. Sasa hivi maisha rahisi, wazazi wetu hawakimbizwi mtaani, wazazi wetu wanaishi kwa amani, hakuna sasa hivi kuna shida, sisi tumekuwa kwenye shida, watoto wadogo. Hebu tuache fitina. Na tutaacha lini hii dhana ya kwamba kiongozi aliyepo madarakani anakosea? Yaani aliyepo tu madarakani ndo anakosea, akiondoka mwema, aliye atakaye kuwepo hapo muda huo ndo anakosea. Jamani, hapana. Wangapi mmepitia hiyo nani situation? Je, sasa hivi ipo? Haipo. Sasa kwa nini kila muda tunakaa tunalia oh? Jamani, tulikotoka ni mbali na tunakoenda ni karibu. Kwa nini tusimwambie mama, tusimwachie mama hii miaka 5 hii aende akamalizia akatuletea maendeleo?